Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naitwa Misungi Charles Cosmas, ni meneja wa mgodi wa Pamoja Mine Group uliopo mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Msalala. Mimi moja kwa moja naenda kumshukuru Mama Samia ambaye ni rais wetu kwa sababu anatulinda, anatusaidia pia.
Waandishi wa habari, kama mlivyokuwa mnataka kuangalia hii teknolojia, hii ni teknolojia ambayo vijana wa Kitanzania ndio wamebuni baada ya kusomeshwa na serikali katika vyuo vyetu vya VETA. Ukweli mchango wao sasa unaanza kuonekana katika hii serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mambo yanazidi kwenda mazuri na vijana kwa kweli wanazidi kutusaidia. Kutokana na ule mzigo punda binadamu aumie ndio mzigo wa Bwana ufike, maduara yamekuwa ni marefu sana. Swala la kunyonga unatumia zaidi ya dakika 10 kutoa mfuko mmoja, lakini kwa teknolojia hii ni dakika 2 mzigo huko juu. Ili uweze kudhibitisha hii teknolojia, huyu ndio operator anayeoperate huu mtambo, anaitwa Bwana Musa, ambaye alisomeshwa na wazazi wake, ameenda VETA, wametengeneza injini ya pikipiki. Bwana Musa, hebu jaribu kuwasha, waandishi wa habari waone jinsi mtambo huu unavyofanya kazi. Hii ni injini ya pikipiki nzima kabisa, lakini imefanyiwa modification kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inatusaidia. Hapo amewasha. Sasa tunataka uone jinsi gani anavyoipandisha polepole, uone inavyozunguka. Hivi ndivyo tunavyofanya shughuli zetu. Nafikiri hata nyie wenyewe mnaona shughuli inafanyika. Nafikiri kwamba hivyo ndivyo teknolojia hii inafanya kazi katika kutoa mzigo. Kwa hiyo nafikiri waandishi wa habari, hizi ndio baadhi ya shughuli ambazo zinafanyika katika mgodi huu wa Pamoja Mine ambayo yupo kata ya Segese, halmashauri ya Msalala, wilaya ya Kahama, Shinyanga. Kwa kweli tunazidi kwenda. Iwapo Mama Samia tutampa tena miaka 5 zaidi, yawezekana tukapata mitambo mikubwa zaidi ya hii, na sisi pia tukanemeka na tukapata hata vitambi vya mgongoni, kwa sababu tunachotafuta ni kula na kulea watoto.
Kubwa zaidi ya hii.
Jina naitwa Moses Doto, ni mchimbaji. Nimeanza uchimbaji na miaka karibia miaka 7 ya uchimbaji. Mwanzoni tulikuwa tunanyonga ile rola ya miti ya kuchonga kwa miti, lakini ilifika mahala tukawa tunachoka, namna ya kulipandisha boya mpaka hapa juu ni shida, unaona. Ndio tukawa sasa tunajiuliza tufanyeje ili tunapandisha maroba kwa haraka na kwa wakati. Ndio tukabuni huu miundombinu wa hii pikipiki. Hii pikipiki cha kwanza tulileta injini, baada ya hapo tukanunua na sprocket na hizi bomba. Unaona, tuka design kwa kuchomelea. Tulichomelea, tulipomaliza kuchomelea tukaanza kufunga. Gharama iliyotumika hapa ni 2,500,000 kudesign tu hapa hivi. Kwa ndio muundo wa kuitengeneza hii formula. Sasa hizi tunapandisha roba chapu tu kwa ni za usumbufu namna ya utoaji wa boya na gharama pia. Boya moja kulipandisha mpaka hapa juu ni shilingi 3,000 boya. Sasa kulipandisha hapa mpaka juu ni shilingi 3,000, bado hujamlipa mtendakazi. Sawa? Bado hujasafirisha kutoa hapa roba kupeleka mpaka Mwarongo. Inachukua gharama kubwa sana. Hapa angalau inatupa ahueni. Tunatumia labda lita 5 ya mafuta kwa mifuko labda 200. Kiomba tu Waziri Doto Biteko, tunamwomba tu atusaidie, atuletee umeme faster ili kusudi hii kazi tuendelee. So tunasumbuka sana, mara ikidondosha hii mnyororo ni shida. Katika mnyororo na wewe unaendesha hapa, yani inaweza ikakugonga machoni. Kwa hiyo tunaomba basi atusaidie hata umeme. Upande wa serikali tunaomba tusaidie zaidi vijana, kama ni kuwezeshwa, kama ni mikopo basi tupewe mikopo ili tuweze kufanya kuendeleza kazi kama hizi, na umeme pia ili tuweke mota, inakuwa tunapandisha roba chapu na haraka. Ndio tunachokiomba kwa upande wa serikali.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.